I think he referred.
And from that to government spokesman Isaac Mwaura has criticized DCP leader Rigathi Gachagua over remarks in which he allegedly urged tourists and foreign investors to avoid Kenya. Mwaura condemned the statement, saying that it discourages tourism and foreign investment, undermines a key pillar of the country's economy, and threatens the livelihoods of millions of Kenyans who depend on the sector. According to Mwaura, such remarks risk damaging Kenya's international reputation at a time when the country is working to attract more visitors and investment. Gachagua allegedly called on tourists and foreign investors to stay away from Kenya, comments that have drawn sharp criticism from the government.
Ni vizuri kwanza niweze kujibu, kwa maana tumeona viongozi wengine wa kisiasa wakianza kusema kwamba watu wasusie utalii hapa Kenya, wakisingizia kwamba hakuna usalama. Utalii ni sekta muhimu sana ambayo inaangazia maisha ya watu wengi sana ambao wanafaidika na hilo. Kwa hiyo sio uzalendo na sio haki kuambia watu ni kana kwamba sasa watu wakisusia utalii itakuwa inamuumiza mtu fulani. Ni sisi sote ambao tunaathirika. Ni sekta ambayo inatupatia kipato kikubwa zaidi kwa sababu ya vile Wakenya wanafaidika. Tumekuwa na ile free visa ambayo watu wanaingia hapa na tumefaidika sana. Tumeongeza wale watu ambao wamekuja kutalii Kenya ni milioni 7.9, wakiwemo milioni 5.2 ambao ni Wakenya wenyewe. Sasa tukiwaambia watu wasitalii, ni kuambia Wakenya pia wenyewe wasiende kujivinjari na nchi tunayo nzuri zaidi. Zaidi ambao wa kutoka nje milioni 2.7 ambao wamekuja. Wakati tulichukua usukani kama serikali walikuwa wanakuja milioni 1.4, 4.8 million. Sasa itakuwaje wewe mwenyewe kama kiongozi ama wale viongozi wengine ambao wana azma wanasema wana azma tofauti tofauti, utawezaje kuzorotesha uchumi kwa kuambia Wakenya wasiingie kwa kisingizio? Na kama kuna mambo ya kutokuwa na usalama, wizara
A section of opposition members